Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa majira ya saa 4 usiku ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mchezo huo ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu klabu ya soka ya Simba Sports Club imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha pili. Simba waliweza kucheza kabumbu safi na kuutawala mchezo dhidi ya USGN, ambapo bao la kwanza la Simba lilifungwa dakika 63 kupitia Sadio Kanouté akipokea asisti safi kutoka kwa Bernard Morrison mzee wa kukera. Lakini bao la pili la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris Mugalu aliweza kupokea assist safi kutoka kwa mchezaji Bernard Morrison siku ya jana, alikuwa katika kiwango cha hali ya juu, na dakika 68 Mugalu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu dakika ya 79 mara baada ya Kibu Denis kufanya kazi kubwa, na Mugalu dakika 79 akaiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Na kwa upande mwingine dakika ya 84 kupitia kwa golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie mara baada ya presha kuwa kubwa katika lango lake akaweza kujipigilia msumari, yani kujifunga, na likawa bao la nne kwa klabu ya soka ya Simba, ukiwa ni mchezo ambao ulikuwa unahitajika kupata matokeo muhimu, basi Simba wameweza kulifanya hilo kwa Mkapa. Hakika klabu ya soka ya USGN Gendarmerie siku ya jana waliweza kuvuta pumzi ya moto katika dimba la Mkapa. Sasa mara baada ya Simba kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ifahamike kupitia kwa Ahmed Ally kwa upande wake ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa timu bora na amesema kwamba wameweza kuingia fainali huku wengine wakiwa wamelala. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa tamko mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. CAF wanasemaje? CAF wameweza kuiposti Simba Sports Club, kisha kwa chini wakaandika ujumbe unaosema hivi: The Tanzanian Giant secure a Total Energies CAF Confederation Cup quarter final spot, akimaanisha kwamba miamba ya soka nchini Tanzania Simba Sports Club imefanikiwa kutinga kibabe hatua hii ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika CAF wanavutiwa sana na klabu ya soka ya Simba, mashabiki jinsi ambavyo wanachangamka katika ukurasa ule wa Instagram na social media zile nyingine zote za CAF, basi Simba ndiyo wanaonogesha sana. Kwa hiyo CAF wameweza kuipongeza miamba hii ya soka nchini Tanzania Simba kwa kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako ni nani ameweza kukukosha katika mchezo huu, na kwa upande wako unaiona Simba ikitoa ubingwa? Nenda eneo la comment, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.